Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Wote walienda kutoa sadaka, walienda kutoa mbele za Mungu, na walipokuwa wanatoa zile sadaka zao, Biblia inasema Abili alitoa sadaka yenye imenona, vitu vinono vizuri, na Mungu akaitabakari ile sadaka, akaitafakari ile sadaka yake. Lakini Kaini hakuweza kutafakariwa na ile sadaka yake. Unajua kwa nini? Alitoa vidhaifu, si ndio hivyo jamani? Inamaanisha tukitoa vidhaifu haviwezi kutabakariwa na Mungu. Lakini pia ukisema umetoa sadaka, kati umetoa sehemu zenye misaada, yani wakati umetoa kwa watoto yatima, kwa wajane. Nataka nikuulize swali rahisi. Ngoja niweke katika hali ya mfumo huu. Kuna jamaa mmoja akasema kesho tunaenda kuwaona watoto yatima. Wakati wanaenda kuona watoto yatima, wakawa wanachangisha zile fedha. Mimi nikasema tunatoa ni sadaka au ni msaada? Wao wakasema sadaka bora tukawape wale kuliko wachungaji wenye magari ambao wanatembea na vitu vizuri kila kitu, alafu watoto yatima hawana vitu. Sasa mimi kwenye akili yangu kuna kitu kiwa kinajiuliza, tutatoa sadaka kwa watoto, nani atakayetuombea kwenye hizo sadaka zetu? Kwa sababu mimi nikimpa John shilingi 2000, John hasemi tuombe hapa tufumbe macho tuibariki hii hela, si ndio hivyo jamani? Cha zaidi tena anasema asante, anasepa zake. Haleluya. Lakini ukitoa sadaka madhabahuni lazima kwanza iombewe. Kule kuombewa hakupatikani kwa wale mama wajane. Yaani tofautisha unapotoa msaada na unapokuwa unatoa sadaka. Ili utoe sadaka ya kumgusa Mungu, lazima kwanza utoe ile sadaka inayotoka ndani. Kuna mmoja akasema hatutoi kwa sababu tunavyo vingi. Hapana, ila tunatoa kwa sababu tumemsikia Mungu ndani. Kuna wakati mchungaji anaweza kahubiri sana hapa madhabahuni, kuna mtu akaisikia sauti ya Mungu hapa na kwambia hivi, hapo ndipo jenge madhabahu yako. Kama Ibrahim alivyosema kwamba nimemsikia Mungu kwa mara ya pili hapa, akatoa sadaka yake. Kumbuka Ibrahim kipindi hicho alikuwa hana imani kabisa. Kumbe sadaka ikaanza kufungua mlango wa imani ya Ibrahim. Sadaka inaweza ikaleta majibu ambayo yalikuwa yamefungwa kwa muda mrefu. Nataka nikuelekeze vizuri unielewe. Unaweza kama umekaa kwenye kiti, mtumishi akahubiri akakufundisha vizuri kabisa, ukawa umeelewa kabisa, kila kitu umekielewa. Ili uweze kufanikisha yale ambayo umeyaelewa, lazima uyatolee sadaka kama agano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unaweza ukafundishwa kitu chochote kizuri kabisa, ili hicho kitu kiweze kukaa na wewe siku zote, shetani asipate mlango wa kukuchukua, lazima ukijengee uzio. Huo uzio unaujenga kwa namna gani? Unaweka agano na Mungu. Kwa sababu sadaka ina uwezo wa kujibu au ina uwezo wa kufanya kitu ambacho imani yako imeshindwa kufanya. Kuna mtu hajanielewa. Huko mtaani tunakoishi kuna waganga wa kienyeji. Mtu anapatwa na tatizo, anajua kabisa uwezo wa kutatua hili tatizo mimi sina. Anamchukua mbuzi anampeleka kwa nani? Si ndio hivyo? Ina maana anachukua sadaka inaenda inasimama badala yake. Hapambani yeye, inapambana nini? Kumbe kuna ugonjwa upo ndani ya mtu, mpaka itolee sadaka huo ugonjwa unaweza ukatoka. Kati na kuwa nimewahi kuambiwa kwamba nilikuwa mdogo, ukikuta njiani mtu ametupa pipi usiokote. Ukiokota ile pipi, wakawa wanasema mamangu aliniambia mtu anakuwa anaumwa ugonjwa fulani, anaichukua ile hela anaigusa anaiweka pale kwenye ule ugonjwa, alafu anaitamkia kwamba atakayechukua nimemuuzia huo ugonjwa. Yaani ukiokota ile hela ule ugonjwa unahamia kwako. Hivyo vitu nafikiri wengi tunapokuwa kwetu tulikuwa tunavisikia. Kumbe ni nini sasa? Yule mtu anakuwa amehamisha kitu, na kinachokuwa kimehamisha pale ni kwamba amebadilisha kile kitu, kwamba kutoka kwake mpaka kwako kinahama. Kumbe sadaka inaweza ikahamisha kitu fulani Kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini pia sadaka hiyo hiyo inaweza ikafunga milango kwa mtu fulani. Tunamwona Kaini analaniwa kwa sababu ya nini? Ya kutokutoa kwake sadaka iliyonona. Haleluya. Jambo lingine, toa sadaka mahali ambapo una uhakika pana Mungu. Toa sadaka mahali ambapo una uhakika pana Mungu. Kama unaona madhabahu hii haujamuona Mungu, usitoe sadaka. Kuna watu wanafundisha kwa mtaani siku hizi, usitoe sadaka makanisani, kutoa sadaka wanawaibia fungu la kumi. Wanawasikiaga mimi kwenye mitandao ya kijamii, sadaka la fungu la kumi zinapigwa vita sana. Nakwambia hivi, wao wasipotoa ni sawa, lakini sisi tusipotoa kuna kitu kitapungua kwetu, kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati 14:22 amesema usiache kutoa fungu la kumi. Amekuambia usiache kutoa. Hivyo naelewa mtu akikwambia usiache. Kuna watu wasipotoa wao kwao ni sawa. Nitakwambia kitu kimoja. Mamake Samsoni aliambiwa hivi, usinywe kileo cha aina yoyote wakati umeubeba ujauzito wa nani? Wa Samsoni. Na akamwambia, huyu mtoto atakayezaliwa kwako, huyu mtoto huyu, usijaribu kunyoa nywele zake hata mara moja. Mkasi usipite juu yake. Kwa watoto wengine ilikuwa ni kawaida, wakinyolewa wao nywele haina shida, ila kwa Samsoni akinyolewa nywele itakuwa ni tatizo. Mamake Samsoni aliambiwa, kwa ujauzito huu usijaribu kunywa aina yote ya kilevi. Kumbe kuna watu kipindi hicho wakibeba ujauzito wao wakinywa kinywaji chote cha ulevi ni sawa, lakini kwa mamake Samsoni sio sawa. Hata kwako pia kuna watu wasipotoa fungu la kumi kwao ni sawa, ila kwa wewe ukitaka kubarikiwa lazima ufanyeje? Haleluya. Nafundisha lugha ngumu eh? Haleluya. Nafundisha lugha ngumu. Jamani, sijaongea Kiingereza, ni Kiswahili tu. Kwamba kuna watu wasipotoa fungu la kumi kwao wao wanaona ni kawaida, ila sisi salama yetu lazima tutoe fungu la kumi. Kuna watu hawajanielewa, hebu ngoja. Huu wokovu tulionao umepatikana kwa sababu ya sadaka. Kuna mtu hatanielewa. Wokovu tulionao sisi leo hii umepatikana kwa sababu ya sadaka. Kwa sababu Mungu alisema hivi, nimtume nani akaokoe wanadamu? Inamaanisha amtoe nani sadaka ili sisi tuweze kupatikana. Sikiliza, kitu cha sadaka kinatunzwa kwa sadaka hivyo hivyo. Yaani kama kuna jambo umefanyiwa kiroho, hilo jambo umelipata rohoni, hakikisha na majibu yake yote utayapata rohoni. Usitegemee jambo la kimwili ukaenda kupata majibu rohoni, au jambo la kiroho ukapata kupata majibu mwilini. Haiwezekani hata mara moja. Sifundishi kitu kigumu, nasema hivi, Mungu na uungu wake alitoa sadaka akamtoa Yesu Kristo, si ndio? Ili atupate sisi wanadamu, na sisi tukakombolewa. Kwa nini? Kwa sadaka. Sasa wewe kwa nini usitoe sadaka? Ili utunze ule wokovu wako lazima utoe sadaka. Haleluya. Kumbe tuko pamoja. Tuko pamoja? Sasa mimi najiuliza swali moja, naomba mnisaidie kwa sababu tuko darasani. Mungu ni Mungu mkubwa sana. Kila kitu chenye mwili ni cha kwake. Huyu Mungu alitoa sadaka. Hiyo sadaka alimpa nani? Kwa sababu tunatoa sadaka, unampa mtu ambaye ni mkubwa zaidi yako, au unampa yeye ili uchukue kitu fulani. Mungu ana jeshi la malaika, ana vitu vyote, wanadamu wote. Yeye ndio Mungu mwenye nguvu. Alitoa sadaka, alimpelekea nani? Kwa sababu sisi tunajua hakuna sehemu nyingine ya kutoa sadaka zaidi ya kwa Mungu. Hiyo sadaka alimpa nani? Utajua wewe, mimi sijibu hapo. Siku ile niliuliza swali wakaniambia, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile madhabahuni hapa nilisimama, kuna vijana niliuliza swali nikasema, kama bustani ya Edeni walipatikana watu wawili tu wakaondoka pale, hakuna mtu mwingine alienda pale. Sasa sisi tutajuaje utamu ulioko katika ile bustani ya Edeni? Wengine wakanifuata nje wakaniambia, wewe hawa Fwankie si yupo pale, kamuulize hawa si ndio walikuwa bustani ya Edeni. Sasa na hilo swali nakuachia, utajijibu mwenyewe, lakini hata ukijadiliana mwenzako sawa. Na mimi naomba unisaidie, kama Mungu alitoa sadaka, alitoa kwa nani na iliweje alitoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatoa sadaka sehemu ambayo sio ya uwepo wa Mungu. Ukitoa sadaka sehemu ambayo sio madhabahuni, au sio sehemu yenye uwepo wa Mungu, hakikisha ya kwamba kuna mabaya yatakukuta. Yaani nakuthibitishia kabisa kwamba kuna mabaya yatakayokukuta. Kwa sababu gani? Hawa jamani wajanja sana wanaokuambia twende tukatoe sadaka sehemu fulani. Tumesoma pale Kaini alimkuta haya mambo na Abeli. Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Pale kuna vitu nataka nikutafakarishe. Cha kwanza kabisa huyu jamaa alichomwambia mwenzake, alimwambia Habili, twende uwandani, tutoke hapa sehemu yenye uwepo wa Mungu. Yaani unaelewa kitu kinachofanyika hapo? Ngoja tusome vizuri kabisa. Mwanzo 4 mstari wa 8. Mwanzo 4 mstari wa 8 tulishaandika, naomba tusome kwa utaratibu wote. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Hiyo uwandani wameifungia kwenye mabano. Wenye Biblia si mnaona pale? Alafu anasema hivi, ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kumbe wakati mwingine ukitoka nje ya uwepo wa Mungu, mabaya huwa yanakukuta. Yaani huyu jamaa alichodanganywa kitu kimoja tu, akamwambia twende uwandani, akatolewa kwenye uwepo wa Mungu. Unaweza kawa ni Jumapili kabisa, upo umefika ibadani, mtu anakuchukua anakuambia twende sehemu fulani. Siku umefika ibadani, mwenzako anakuambia nisindikize mahala fulani, anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Anatolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kaini alikuwa Habili alikuwa hajui. Alafu anasema alipofika kule uwandani akamuinukia akamuua ndugu yake. Kumbe kuna madhara ya kutoa sadaka nje ya uwepo wa Mungu. Ni kweli, unabisha nini bwana? Si tunavunja hapa siku zote. Tunavunja maagano ambayo wali babu zetu sijui na nini. Inamaanisha yalitolewa nje ya uwepo wa Mungu. Tukiendelea kukaa nayo hayo maagano yana madhara kwetu. Dhara la kwanza tumeliona, ndugu yetu alifariki, alipigwa mpaka kafa. Kwa sababu gani? Alitolewa kwanza kwenye uwepo wa Mungu. Kuna sadaka zinatolewa nje ya uwepo wa Mungu. Hiyo sadaka inayotolewa nje ya uwepo wa Mungu ina madhara makubwa sana. Inaweza kapelekea hata kufa. Inaweza kapelekea hata kizazi chako cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha unatoa sadaka yako kwenye uwepo wa Mungu na mahali ambapo umemsikia Mungu. Haleluya. Ukiona hujamsikia Mungu usitoe sadaka yako. Yaani kama unakuja hapa kanisani hauna imani na hapa ndani kwamba yupo Mungu, usitoe sadaka yako. Kwa sababu utakuwa unasaidia, unatupa tu. Wengine wanakuja na sadaka, wanatoa sadaka kwa sababu tu wamesikia kwamba kanisani tunaendaga na sadaka. Lakini ile ya ndani, ule moyo wa ndani kwamba natoa sadaka kwa ajili ya kujiungamanisha mimi na Mungu, kwa ajili ya wokovu nilioupata, kwa ajili ya pendo langu mimi na Mungu. Hii sadaka ninayotoa ni upendo wangu mimi na Mungu. Hii sadaka ninatoa kwa sababu nimemuona Mungu akifungua watu. Hii sadaka ninatoa kwa sababu nimeona mapepo yakitolewa. Hii sadaka ninatoa kwa sababu Mungu anafanya 1 2 3. Hii sadaka ninatoa kwa sababu katika shida yangu Mungu yuko pamoja na mimi. Natoa sadaka hii kwa sababu moyo wangu utakapokuwapo pale pale ambapo nimeweka hazina yangu. Ndugu yangu, kama haupo katika msimamo huu, hautafanikiwa kwa lolote. Usitoe sadaka kwa ajili ya kukariri. Usitoe sadaka kwa sababu ni wajibu. Siku ile nilisema Jumapili buku akifanikiwa 1000, amepigwa sana na shoti zake 1000. Ametajirika siku ndani hela zimemtembelea nyingi nyingi, anatoa ile ile 1000. Yaani anatoa ni kana kwamba ni kanuni. Hatoi kwa ajili ya ile upendo wa ndani. Yaani kumpenda Mungu kwamba Mungu mimi sistahili, yani kwamba we Mungu umeniokoa mimi, sikustahili. Kwa sababu umenifanyia hivyo, basi ngoja nikutolee. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatoa sadaka, kuna wakati inafungua majibu ya mambo yako. Yaani hivi, sadaka inaweza ikafika mahali ambapo wewe hauwezi kufika. Kwa nguvu yako ya sadaka, watoto wako wanaweza wakahudumiwa baadaye. Ibrahimu alipotoa, wakina Isaka wakapata urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitoa sadaka yake nyuma, Mpaka wewe leo uko hivyo. Sasa hiyo sadaka sijui ilitolewa sehemu nzuri au sehemu mbaya. Lakini cha kuzingatia ni kwamba sadaka yako unapoitoa hakikisha pana uwepo wa Mungu. Unajua swala la sadaka ni gumu sana. Ngoja nikupe mfano. Nataka tujifunze wote tuelewe kitu. Mtu anaweza kaja kanisani tukamwambia toa shilingi 2000 pale kwa sababu ya shida au kwa sababu ya jambo fulani, au Mungu akasema naye kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kukuta mchungaji, mwinjilisti kasimama kahubiri, neno likamgusa kabisa na asitoe sadaka. Akatoka hapo nje, bahati mbaya katika kwenda huku na huku, kichwa kikaanza kumsumbua. Tukambeba huyo huyo mtu tukampeleka hospitalini. Daktari akamwambia kwa ugonjwa huu unahitaji utoe shilingi 50,000. Nakwambia huyo mtu hatajiuliza maswali wala hatakuwa na mawenge, atatoa 50,000 pap bila kujiuliza uliza. Lakini mchungaji wake kanisani akimwambia toa 20,000 kwa sababu ya jambo fulani, mchungaji, unajua mambo mengine yamekuwa mengi hapa, sielewi. Ni kwa sababu gani? Huyo mtu ameweka imani yake kwa madaktari kuliko kuweka imani yake kwa Mungu. Sio, unanielewa? Yaani ni hivi, unaweza kaambiwa jambo fulani la kimaisha ya kawaida huko nje. Hawa manesi si wapo? Dada twende. Watu pale wakija kununua dawa huo unawaambiaje? Kwa mfano dawa ni 20,000. Yaani mtu hasumbui kutoa, ila akiambiwa kanisani au ameponywa kanisani, ameombewa, ule muujiza wake ili aweze kuutunza vizuri, sauti ndani kamwambia mwenye katoe sadaka shilingi 10,000. Hata hii ni mkubwa sana, mimi haiwezekani. Anaamini maneno ya madaktari kuliko kuamini maneno ya Mungu. Yaani watu wanaweka nguvu kwenye vitu vya kidunia, lakini kwenye nguvu kwenye vitu vya Mungu ni ndogo sana. Haleluya. Jamani, naeleweka? Huo mfano nahisi kuna mtu hajauelewa vizuri. Yaani tunapokuja kanisani, mtu anatenga budget, hela ya kula ni kubwa kuliko hela ya kumpa Mungu. Sasa amekuja kanisani kufanya nini? Sija amekuja kutembea. Kwa sababu umekuja kukutana na Mungu, kufanya ibada na Mungu. Na kumbuka nimekwambia kuna mambo mengine maombi yako wewe hayawezi yakajibu. Yaani kuna vitu vingine hata uje hapo pige magoti, maombi ya mtumishi pale hayajibu mpaka umetoa sadaka. Yaani mpaka sadaka yako wewe imetolewa. Kwani Mungu alikuwa hajui kwamba naweza nikapiga dunia nzima nikawachukua wanadamu? Lakini akaamua kustani kutoa sadaka. Akamtoa Yesu ili atupate mimi na wewe. Fikiria kuna nguvu gani katika sadaka mpaka mtu anaamua kutoa mtoto wake wa pekee kwenye sadaka. Kuna nguvu gani mpaka Kaini anaamua kwenda kumuua ndugu yake, kwamba huyu amebarikiwa na Mungu, haiwezekani, naenda kumuua. Haleluya. Nimesema sadaka inaweza ikafanya pale wewe unapoona umefeli. Yaani wakati unaona nguvu zangu zimefika mwisho, akili yangu imefika mwisho, kila jambo unaloliwaza limeshafika mwisho, hapo ndipo sadaka yako inaweza ikafanya kazi. Pia sadaka inaweza ikawa ni ya maagano, lakini la mwisho ni kwamba kwa sababu Yesu amesema hivi, hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwapo. Nataka nikuachie swali la tatu, ndo namaliza hivyo kiufupi sana. Sisi tunaweza tukajua wewe moyo wako uko wapi kwa the way unavyotoa sadaka yako. Yaani unampenda Mungu kiasi gani ndani yako, ni vile unavyomtolea Mungu sadaka yako. Yesu alisema amri kubwa ni upendo. Mtu kama unampenda hauwezi ukamnyima chochote, utapambana mpaka apate. Mtu kama unampenda hauwezi ukamuuzi. Mtu kama unampenda hauwezi ukamuibia cha kwake.
Sijui tunaelewana? Sijui nitoe mfano gani mtu anielewe. John leo hajaja na mke wake. Nitajitolea mfano mwenyewe. Mchungaji Frankie na mke wake pale. Amina, nitatoa mfano kwa baba yangu. Huyu mzee anampenda mke wake. Kama mke wake amedondosha shilingi 100 hapa, Frankie hawezi kaikanyaga katulia. Kwa sababu ile ya love, upendo ulioko ndani yake. Atajitahidi aiokote, amshtue, baby. Hey baby, umeangusha hii. Huyu mchungaji Frankie akiwa anatembea njiani, akiona mke wake nguo nyuma imechafuka, bahati mbaya alikuwa anapita vumbi limemrushia. Kwa sababu ya ile ndani upendo, atamwambia mama, samahani, simama, atamfuta. Si ndio hivyo jamani? Ni nini kinachofanyika pale? Ni upendo wa ndani. Kumbe moyo wake unapokuwapo ndipo sadaka zake ziko wapi? Ziko hapo. Sasa ni hivi, ukitaka ujue wewe kweli umeokoka, moyo wako umesimama na Mungu au haupo upande wa Mungu, jiulize, fedha zako nyingi kwenye maisha yako unapeleka wapi? Yaani fedha zako nyingi kwenye maisha yako unapeleka wapi? Tafakari mwenyewe kwamba fedha zako nyingi zinaenda wapi? Yaani nyingi, nyingi sana zinaenda kwa Mungu au zinaenda kwenye mambo yako binafsi? Ndio ile Paulo alisema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kupenda mambo yao wenyewe. Hawatampenda Mungu, hawatajali mambo ya Mungu. Yaani vitu vinaharibika hapa anaacha tu. Hana habari, haelewi. Acha shughuli ya Mungu ikwame. Jiulize mwenyewe, fedha zako nyingi zinaenda wapi? Mwingine atasema mimi fedha zangu nyingi naenda kuwasomesha watoto. Jifikirie, hao watu ambao mnawasomesha sana huko, baadaye ndio wanakuja kuwa mazezeta baadaye. Hawamjui Mungu kabisa. Yaani hivyo nimekwambia ukweli. Fedha yako nyingi umewekeza wapi? Jiulize mwenyewe. Hata kama una biashara. Kuna watu huko mjini, siku nilisema hapa, wametoa mazezeta watoto wao, nakwambia wanatoa maudenda nyumbani. Lakini biashara mjini zinaenda, wametoa sadaka, ni kafara hiyo. Mtu ametoa sadaka. Wewe umetoa nini? Unaenda kushindana nao kwenye soko la biashara kwamba hilo unaenda kushindana naye mtu kwenye biashara. Mtu wa hivyo, mtu anashinda analoga, analala analoga muda wote. Wewe umetoa nini kwa Mungu? Unatoa buku. Buku itashindana na nguvu ya mtu aliyemtoa mtoto wake kumzaa. Mtoto wake kumzaa anatoa udenda ndani, hatoki nje. Muda wote mtoto ana uchafu, muda wote yupo kwenye uchafu. Amefunga mpaka chumba hiki hamna kuingia mtu. Hiyo ni sadaka yake ametoa kafara. Alafu tunashindana naye kwenye soko la biashara. Wewe na sadaka zako za bukubuku. Inawezekana? Moyo wako utakuwepo pale penye sadaka zako. Sasa kama ni nguvu, tujaribu kulinganisha hiyo nguvu sasa. Mwenzako ametoa kafara, litoto lake linatoa maudenda nyumbani, wewe una 1000, anasema tunashindana. Mtaweza? Utaweza? Sijakwambia kwamba 1000 sio sadaka. 1000 ni sadaka nzuri sana ukitoa katika hali ya moyo, ukitoa katika hali ya kumpendeza Mungu. Kwamba hata mwanamke alitoa kiasi kidogo sana cha fedha, lakini ndio ilikuwa fedha yake ya mwisho. Ule moyo wake, roho yake ndio ilipokuwa imependa mpaka mwisho. Yaani kwamba alimpenda Mungu mpaka pa mwisho. Hakuwa na cha ziada. Tafakari mwenyewe, pesa zako nyingi unapeleka wapi? Unajipamba mwenyewe upendeze? Fikiria. Tunaenda kushindana na watu kama hao. Wao wameshinda huko, wanaloga usiku kucha. Wewe umelala nyumbani, yeye yuko madukani anatembeza, anamwaga mwaga zile damu, anamwaga mwaga zile damu. Wakati mwingine kukutishia tu. Mkristo akishaona hivyo mbio, we, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Sasa nakwambia unakuja unaombewa hapa. Sasa sisi unataka ametoa kafara kule. Sisi tunavunja tunavunja tunavunja. Kesho Mungu anasema hivi, huyu mtu anayemwombea huyu, moyo wake haupo pamoja na mimi. Uenda kuangalia kwenye hazina yako, hamna kitu. Kwenye hazina yako hata akitikisa hivi, upepo tunalia shwa shwa shwa. Hamna kitu ndani. Haleluya. Haleluya. Kumbe jitahidi kumtolea Mungu katika hali ya upendo. Toa kile ambacho unaona ni cha thamani. Fikiria mwenyewe maisha yako yanavyoenda. Bila Mungu sisi hatuwezi lolote. Mimi nakwambia kabisa. Hata kwenye kupambana kwenye masoko ya biashara. Unajua nimefika Dar es Salaam. Ngoja niseme kitu kimoja. Sasa hizi nimeanza kazi mpya sehemu nyingine. Huko nakofanya kazi, yaani nimejifunza vitu vingi kwa wakati mfupi sana. Unajua Sikuwahi kukaa na watu ambao wana hela sana, yani hela nyingi, afu nikasikia stori zao wanazozipiga. Na kuhakikishia kuna watu huko wana vyeti wamesoma, lakini anaenda kuongeza nguvu. Unajua kwa sababu gani? Cheti peke yake hakisaidii. Yaani elimu ya kichwani kwako haisaidii. Njoo kwa Mungu, toa sadaka yako vizuri, tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu. Rafiki yangu utatusua. Haleluya. Utatoboa vijana wewe, utatoboa. La sivyo hautoboi, uko sokoni huko kwa moto. Watu hawaamini katika elimu zao, wanaamini katika miungu yao. Kutwa nzima, bwana jana nilichinja sadaka, nimetoa ving'ombe viwili bwana. Yule mganga sijui ilikuwaje? We. Nilipita, nilimkuta mama anamwaga damu pale nyumbani kwangu, mwingine akawa anavunja nazi. Yaani ndio stories zilizoko tapakaa huko. Mtu ana cheti, ana degree yake kichwani. Anakwambia hicho kiti hicho akalii mtu hapo, nikiondoka ndo nimeondoka. Kumbe watoto wa Mungu tuinuke, tujifikirie, tuwaze yaliyo juu, tusifikirie chini. Kuna mambo nimesema kwenye maisha yako yatabaki hivyo hivyo ulivyo kama hutafunguka kwenye mlango wa kutoa sadaka. Na unapoitoa sadaka usitoe kwa mazoea, usije kutoa tu na kuiacha hivyo. Tamkia vitu. Tamka. Ndio maana siku zingine hapa askofu anasemaga tamka jambo moja, sema juu ya sadaka yako hiyo. Sema, na ukiambiwa sema, aisee ndugu yangu, sema kweli kweli. Yaani ikifika hatua ile kuambiwa sema kitu. Usifanye masiala na kusema pale. Tamka vyote, unaona hiki ndo kigumu, hiki kina Mungu akashughulike nacho. Haleluya. Amen, nimemaliza. Karibu maswali.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.